4, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Hazi ya wanomo, kama nilivyokuambia ni exclusive interview na nipo makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, lakini kikubwa leo nipo na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu. Muda mrefu hatujazungumza na leo tuna mambo mengi mazuri ambayo tunapaswa pia kuzungumza. Ado Shaibu, moja ya vitu ambavyo vinasemekana tumeanza kuona pia kwenye baadhi ya mitandao, kama msemaji wa chama pia tumeona kuona baadhi ya watu wakizungumza kwamba kuna sitofahamu kwamba huku mbele ya kioo mnaonekana kama mna umoja fulani ambao mlionao, lakini ACT Wazalendo na Chadema wanaonekana kama hawako sawa. Kama msemaji wa chama, ni kweli ACT Wazalendo na Chadema hawako sawa kwa ndani ya chama?
Hapana, kwa sababu ni lazima kukiri kwamba kihistoria sehemu kubwa ya viongozi wa mwanzo wa chama cha ACT Wazalendo walikuwa na asili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hilo linafahamika. La pili ambalo linafahamika ni kwamba sehemu kubwa ya viongozi hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wakimuunga mkono ndugu Zitto Kabwe katika harakati zake ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na la asili kwamba mnavomeguka kutoka katika chama fulani mkaenda kuunda chama kingine, basi ni kawaida kuwa na mivutano inayotokana na asili hiyo. Lakini huwa kwenye siasa inatarajiwa kwamba mivutano hii muda unapozidi kwenda mbele itapungua na mwishowe itakufa. Sasa ACT Wazalendo imepata usajili wa kudumu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Hivi tunavyozungumza sisi tumekwisha timiza miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 ni kinyongo gani hicho? Ni tofauti gani hizo ambazo haziwezi kufutwa ndani ya miaka 5? Kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakiwafanya wakivutana, ukiyachunguza, mimi sikuwa Chadema, lakini nilikuwa mfuatiliaji wa siasa za nchi na fahamu kilichokuwa kinaendelea. Ni mambo ya kawaida ambayo kwa miaka 5 yanapaswa kuwa yameisha. Ndio maana baada ya miaka kupita umeweza kuona Mbowe anafanya press conference ya pamoja na Zitto. Wakati ule ndugu Mbowe ametuhumiwa na ndugu Makonda kwamba anashiriki biashara ya madawa ya kulevya, na ndugu Zitto alikwenda mbali sana kusema kwamba kama Mbowe atakuwa anauza madawa basi mimi ningekuwa ndio punda wake wa kumbebea yale madawa, kwa sababu kulikuwa na mahusiano makubwa tu ya kihistoria baina ya Mbowe na Zitto. Na umeona kwenye uchaguzi mmoja wa marudio sisi tulishirikiana, tuliwaachia Buyungu Kigoma na wao walituachia Gehandu Hanang. Kwa muda unavyokwenda hizi tofauti zinapungua na baadaye zinakwisha kabisa. Lakini jambo la msingi ambalo Watanzania ni lazima waelewe, hivi vyama ACT sio Chadema, Chadema sio NCCR, NCCR sio CUF. Ni vyama vyenye itikadi yake, ni vyama vyenye sera zake, ni vyama vyenye mikakati yake na vipaumbele vyake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kutakuwa na tofauti, ama tofauti za kiitikadi, tofauti za mikakati, na pia kutakuwa na ushindani, kwa sababu kila chama kina matamanio yake, kina matamanio kuongeza idadi ya wabunge. Kwa hiyo huko chini mnaendelea na mikakati. Wakati fulani mnaweza kugongana kiitikadi, kifalsafa, kisera, hata misimamo. Wakati mwingine chama hiki kinasimamia hili na wewe kwa sera zako unasimamia kile, basi mnaonekana mnapishana. Jambo la msingi katika ushirikiano ni kuhakikisha tofauti hizi ndogo ndogo za kiitikadi, kisera na mikakati haziwafanyi mvutane. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mnyukano. Mimi naweza kuuliza ni wapi ambapo umeona kwamba kuna mvutano wa ugomvi kabisa baina ya ACT na Chadema? Sisi ni ndugu. Mimi nitakupa
Labda nifahamu hapo hapo kabla hujaenda mbali, Ado Shaibu.
Naam.
Baada ya kuingia mahali kutokea CUF na kaja ACT Wazalendo, tunafahamu kulitokea timbwili timbwili kubwa kati yenu pamoja na kutokea ACT pamoja na CUF ambao mpaka sasa hivi mnaonekana kama bado hampo Hampo sawa sawa. Lakini baada ya hapo ACT wa Maalim wamekuja ACT anaendelea na kazi zake na CUF inaendelea kama ilivyo yenyewe kama yenyewe. Lakini ACT na Chadema ni watu walikuwa ni watu wa karibu kwa ujumla. Mpaka sasa hivi tunazungumza kwamba umetuhakikishia kwamba hamna tofauti ya aina yoyote nyinyi pamoja na Chadema. Lakini kupitia mkutano mkuu wa Chadema tumeona CUF amealikwa rasmi na nyinyi nini Chadema ni watu wenu wa karibu. Hii imewajengea picha gani? Yaani Chadema kuanza kupatana sasa na CUF na kuanza kusogea karibu.
Asante. Kwanza kwa wanaofuatilia siasa watafahamu kwamba mikutano mikuu ya vyama ni matukio ambayo ni ya wazi, ni matukio ambayo vyama huwa vinatumia kuonyesha msuli wake wa kimtandao, kuonesha kwamba ona hiki ni chama ambacho kina wajumbe nchi nzima, na ndio maana kwenye mikutano mikuu unaona kuna vile vibao huwa vinainuliwa kuonesha wajumbe kutoka pande mbalimbali za nchi. Kwa hiyo ni mkutano ambao unakuwa sio wa kimkakati. Kwa hiyo watu mbalimbali huwa wanaalikwa katika mkutano mkuu. Na huko zamani kulikuwa hata Chama cha Mapinduzi kinaalikwa kwenye mikutano mikuu ya ndani ya vyama. Kwa hiyo mimi nadhani, mimi si msemaji wa Chadema, lakini nadhani kwamba katika muktadha huo ndio Chadema kiliwaalika pia Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo utaona vyama mbalimbali pale vilialikwa, hata ambavyo havina mashirikiano ya karibu na Chadema vilialikwa. Mimi niliona dalili za kwamba vyama vyote vya siasa vya upinzani vilialikwa pale. Sijui kuhusu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatujatafsiri kwamba kumeanza kuwepo kwa mahusiano ya kimkakati, kwa sababu kuna mahusiano ya kimkakati na mahusiano ya kawaida ya kiitifaki. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote, na sisi Maalim Seif Sharif Hamad alishasema ameshamalizana na CUF. Hauwezi kuona matamshi ya kiuhasama tunayatoa katika vyombo vya habari sasa na CUF, kwa sababu yale mambo yamekwisha, yalikwisha tokea, watu wamekwisha toka katika chama kile, wamekuja ACT, maisha yanapaswa kuendelea.
Shukran sana kwa kuiangalia Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe na kuhimiza endelea kusubscribe, lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia, jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.